Kinacholetwa kwako na mimi mtumishi wa Mungu, mchungaji, mwinjilisti na mwalimu Innocent Julius Ntawiga Konongo. Unaona jina langu hapo na mahali ninapotokea. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake ambayo ameendelea kunitumia kwa viwango visivyo vya kawaida, kwa mwenyewe kupenda mimi nikiwa kama chombo chake. Watu wengi wamebarikiwa. Mungu ameendelea kuwaponya watu kwa viwango vya ajabu. Haleluya! Na wengi sana wakiokolewa. Sasa nimekuwa nafundisha kwa habari ya ujumbe na uhusu dalili za nafsi iliyotekwa. Dalili za nafsi iliyotekwa. Nafsi iliyotekwa utajuaje? Sasa wewe ambaye pengine kwa mara ya kwanza unatazama kipindi hiki, hebu angalia kwenye YouTube ya channel hii, alafu utapata vipindi vyote ambavyo vimetangulia. Na Mungu atafanya kitu. Yesu alisema kila mwenye kiu na aje. Yapo mambo mengi sana nimefundisha, ujue maana ya nafsi ni nini, ina vitu gani na kadhalika. Kwa hiyo sasa leo niko katika sehemu ya nne ya tunakwenda kuangalia uhusiano wa nafsi na vipawa. Uhusiano wa nafsi na vipawa. Jambo la kwanza tuliangalia uhusiano wa nafsi na imani. Tukaangalia uhusiano wa nafsi kipindi kilichopita na akili. Sasa kitu kingine cha tatu ambacho shetani huwa anakiwinda sana, eneo lingine ambalo shetani huwa anaelekeza nguvu zake hapo kushambulia, kuteka nafsi yako ili eneo hilo lishindwe kufanya kazi sawa sawa, ni eneo la vipawa. Vipawa. Haleluya. Yaani shetani ni roho yenye mkakati. Wale ambao mnahubiriwa naambiwa shetani ni kama mdudu, tunadanganywa. Angelikuwa ni mdudu ulimwengu usingekuwa hivi ulivyo. Yesu mwenyewe anasema ulimwengu unakaa katika yule mwovu. Unaona, asilimia kubwa sana ya wanadamu wengi wako upande wa shetani, hawako upande wa Mungu aliyewaumba. Utasemaje shetani ni mdudu? Kuna maeneo ambayo anaelekeza nguvu zake, ni mwelevu, anatumia hila. Kwa sisi wanadamu huwa kuna maeneo yaliyobeba heshima yetu, thamani yetu. Sasa eneo la kwanza kabisa huwa ni imani, kwa sababu ndiyo kiunganishi kati ya wewe na Mungu kiuhusiano. Eneo la pili huwa ni akili, kwa sababu akili ndiyo inayokuwezesha wewe kutawala, kufanya mambo mbalimbali, kumiliki akili, kuyatawala mazingira yako hapa duniani, uibue vitu vilete matokeo kwenye maisha ya wengi. Sasa eneo la tatu au kitu cha tatu ambacho shetani akitafuta huwa ni vipawa. Vipawa maana yake ni kama zawadi ambayo mtu anapozaliwa Mungu huwa anampa kipawa. Sinaona hata watoto, mtoto wote anapozaliwa huwa anazaliwa akiwa amekunja mikono hivi. Anapozaliwa tutaona mtoto amekunja tu mikono twake. Unajua tafsiri yake? Anakuambia wewe mzazi, kuna kitu nimekishika mkononi, ninacho, hakikisha unakigundua, unisaidie kilete matokeo kwangu na kwa watu wengine. Haleluya. Kwa hiyo mtu anapozaliwa Mungu huwa anampa zawadi. Jamani, sisi tunaona hata mtoto anapozaliwa kwenye familia watu wanapeleka zawadi, anapeleka kanga, anapeleka nepi, peleka baby show, peleka hela na kadhalika. Sisi ni wanadamu, tunajua kuwapa watoto wetu wanaozaliwa vipawa vyema. Je, Baba yetu aliye mbinguni si zaidi? Ni zaidi. Haleluya. Kwa hiyo, na mtu anapozaliwa Zawadi ya Mungu huwa ni kipawa. Kipawa. Sasa utaelewa tu Mithali 17 mstari wa 8. Kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 8. Nasema hivi: kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Umesikia? Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake aliye nacho, kila kigeukapo huyo mtu lazima afanikiwe. Kuna haja kujifunza kitu cha namna hiyo, hicho ambacho kikigeuka, kikienda kushoto mtu anafanikiwa, kikienda kulia mtu anafanikiwa, akigeuka nyuma anafanikiwa, akienda mbele anafanikiwa. Hicho kipawa lazima tukijue, na lazima umuombe Mungu ujue zawadi aliyokupa wewe ulipozaliwa ni zawadi ya kitu gani, ni kipawa cha namna gani ambacho amesema ni kama kito cha thamani, maana yake madini zaidi ya tanzanite, zaidi ya dhahabu, almasi, ni kipawa, ni kimetoka. Sasa Mungu, zawadi ya Mungu sio ya kitoto, sio ya kitoto, imebeba sura ya maisha yako mpaka unapokufa na hata baada ya wewe kuondoka duniani unaendelea kuishi. Haleluya, haleluya. Kipawa ni nini? Ni uwezo maalum kutoka kwa Mungu wa kufanya kazi ulioumbiwa kuifanya, kuikamilisha kusudi, ili kukamilisha kusudi la kuwepo kwako duniani. Ni uwezo maalum kutoka kwa Mungu wa kufanya kazi ulioumbiwa kuifanya ili kukamilisha kusudi la kuumbwa kwako. Sikiliza, kusudi maana yake ni sababu ya kuwepo kwa kitu au kuwepo kwa mtu. Ile nia ya Mungu kukuumba wewe mpaka ukatokea duniani, ile nia ile, kwa nini akasema ngoja ni muumbe John, ni muumbe Eliza, ni muumbe nani, ni muumbe huyu fulani? Ehe, ile nia iliyokuwepo ndani, maana Mungu huwa anaanza kutangulia nia ya kufanya kitu kabla hajakifanya kitu. Sababu ya wewe kuumbwa kwako ndio inaitwa kusudi. Mungu huwa haumbi kitu alafu anasema sijui nikitumiaje hiki. Cha kwanza yeye inatangulia sababu, inatangulia uhitaji. Yeye ni Mungu anayejua majira na nyakati, kwamba kuna majira ya nyakati fulani kutakuja kutokea uhitaji wa jambo moja, mbili, tatu. Sasa mtu ambaye nitamtumia kuleta suluhisho, kuleta ufumbuzi, atakuwa wa aina hii, atazaliwa kwenye nchi fulani, kwenye familia fulani, kwa muunganiko wa baba fulani na mama fulani. Haleluya, haleluya. Ni nia ya ndani ndio inaitwa kusudi. Kwa tunaposema kipawa sasa, kipawa maana yake ni ule uwezesho sasa wa Mungu wa kukuwezesha kufanya kazi uliyoambiwa kuifanya. Sikiliza ndugu zangu, hapa duniani ulimwengu uliojaa shughuli nyingi, lakini hatukuumba kufanya kila kitu. Kumbuka hilo. Haukuzaliwa kufanya kila kazi. Kuna kazi maalum uliozaliwa, ambayo hiyo kazi ndio eneo lako la kipawa chako. Umewahi kujiuliza kitu gani kinachopiga kelele ndani yako? Kuna watu wana vipawa vya kufundisha, yaani hata usipomlipa mshahara zaidi sana utamvuruga zaidi. Yuko tayari aendelee kufundisha hata kama halipi mshahara. Hicho ni kipawa chake. Kuna watu wana kipawa kwenye eneo la kilimo, anapenda hiyo, anaota, analima. Kuna kipawa kwenye eneo la ufugaji, Kipawa kwenye eneo la sanaa fulani, uchoraji na kadhalika, vipawa vya kuvumbua, vipawa vya ukufunzi, na watu wana vipawa kwenye mambo ya afya, vipawa vya aina mbalimbali. Kitu gani? Kipawa chako ni kile kinachopiga kelele, ambacho kinadai ujikamilishe, ambacho unapokuwa unakifanya mpaka mwenyewe unajisikia raha, ile hali inakuwa kubwa. Lakini ukiona unafanya kitu halafu haukipendi, ile hali inakuwa chini, unafanya kazi na simango, unalalamika, sio eneo lako hilo, unapoteza muda, unapoteza muda. Haleluya, haleluya. Sasa kuna aina za vipawa. Kuna vipawa vya asili vya kuzaliwa na vipawa vya kiroho. Narudia tena, kuna aina mbili za vipawa, kwa sababu kibiblia tunatakiwa tuzaliwe mara mbili. Moja, unazaliwa na baba na mama, kwa mbegu ya baba na yai la mama linalounganika linatokea wewe. Baba ni mbegu, mama ni udongo mzuri inayopandwa mbegu, inazaliwa tunda ambao ni wewe na mimi. Haleluya. Sasa huko tunasema kuzaliwa na kwa njia ya asili na wanadamu. Kwa hiyo kuna vipawa vya asili vya kuzaliwa navyo kabisa, vya asili. Na hivi vipawa huwa vinaweza vikapata vinasaba vikalisishana. Vikalisishana. Unaweza kukuta wewe mtu ana kipawa cha uongozi, usishangae mtoto akawa, ukashangaa kuona watoto nao walikuwa viongozi. Ni kipawa kile kiko ndani ya vinasaba ile familia. Unakuta mtu mnashangaa ni mtu ana kipawa cha kuwa daktari. Utashangaa unapoona miongoni mwa watoto wake anakuwa madaktari. Huwezi kushangaa. Kwa nini? Vinafuata vinasaba pia vipawa hivi vya asili. Kwa hiyo vipawa vingine ni vipawa vya kiroho baada ya kuzaliwa mara ya pili katika roho, kwa maana ya kuokoka. Kwa unapookoka nako pia Mungu anakupa zawadi ya vipawa vya kiroho. Natamani sana ndugu yangu uongeze, usiishie kuzaliwa kwa asili na baba na mama. Nenda hatua ya pili, uzaliwe katika roho. Unapoamua kumpa Yesu maisha yako kwa kutubu dhambi, kumaanisha kuziacha, Yesu akawa Bwana wako na Roho Mtakatifu akaingia ndani, unazaliwa mara ya pili. Aliyezaliwa mara ya pili hatendi dhambi, maana ni uzao wa kimungu uko ndani yake. Kwa sasa hapa napo kuna vipawa vyake vya kiroho. Haleluya. Vipawa. Sasa tuangalie vipawa vya asili. Vipawa vya asili. Tuanze kuangalia kwanza leo, muda huu tuangalie vipawa vya asili. Tunaona kipawa cha kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 40 na ule mstari wa 7 mpaka wa 14. Ninaenda polepole kwa sababu mimi ni mwalimu, nafundisha neno la Mungu. Kazi ya mwalimu ni kukuelewesha, kukupatia taarifa sahihi kukuhusu wewe, ni kuzama kuibua maarifa ili watu msiangamizwe. Maana Hosea 4:7 anasema, 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na Yeremia 3:15 Mungu anasema nitakupatia mchungaji au pendezao moyo atakaye kuchunga kwa maarifa na ufahamu. Maana yake ufahamu kwenye akili, atakayefungua akili zako, atakayekupatia taarifa sahihi usizozijua zilizobeba utajiri kwenye neno la Mungu. Ndio kazi inayoifanya kwako. Haleluya. Sasa tunamkuta Yusufu. Yusufu huyu tunaona kilichosababisha awe waziri mkuu kule Misri ni kipawa cha kutafsiri ndoto. Kipawa cha kutafsiri ndoto.
Sasa ngoja niwaambie ndugu zangu, njia mojawapo ambayo Mungu amekuwa anaitumia tangu zamani kusema na watu wake juu ya nini wafanye, pengine kwa maelekezo na kadhalika, ni kwa njia ya ndoto. Ndoto maana yake ni kwamba ni lile wazo la Mungu analoweza likaja unapokuwa umelala, halafu linalokuonyesha nini kifanyike, nini kilichofanyika, nini kinachofanyika na kadhalika. Na ndio maana shetani mojawapo ya maeneo ambayo anayatumia sana na yeye kupitisha taarifa zake. Sasa Mungu alijua kwamba kuna watu ambao unaweza kawa ameota ndoto inamwelekeza kufanya biashara fulani, inamwelekeza aende mahali fulani, lakini anahitaji kipawa cha kutafsiri ile ndoto ili huyo mtu sasa aipeleke kwenye matendo, ilete matokeo. Kwa hiyo kipawa cha Yusufu kikampatia nafasi ya kuketi pamoja na wakuu. Kipawa cha kutafsiri ndoto. Sasa umeota ndoto nyingi sana. Zipo ndoto nyingine ambazo ndio maana ukiona unaota ndoto zaidi ya mara moja inajirudia, maana yake ni kwamba ina tafsiri, ina jambo lililobeba hiyo ndoto. Ukiota ndoto zaidi ya mara moja inajirudia, kuna ujumbe ndani yake. Sasa unahitaji kipawa cha kutafsiri ndoto. Yusufu alikuwa nacho. Alipotafsiri ndoto ya Farao, sasa akaenda ikulu. Akaenda ikulu. Kwa sababu kipawa hiki ni fedha pia. Kipawa hiki ni kukuletea ustawi wa maisha, ni hela, ni kuishi kwako, ni thamani yako hapa duniani. Sasa watu wengi sana wanaishi nje ya vipawa vyao, wanafanya vitu ambavyo sio vipawa vyao. Ndio maana dunia ina ombe kubwa sana la watu halisi. Walio wengi ni wazungumza matatizo, watatua matatizo ni wachache. Watu wachache wenye vipawa ndio wanaendesha wengi. Walio wengi vitu vingi, hasa Waafrika, wanafanya kwa kuiga, yaani wanaishi kwa kuigana. Ukiona mtu amefanya kitu fulani, biashara fulani, naye anataka kufungua pale pale. Kwa hiyo watu wengi wanaishi maisha photocopy, ni feki feki feki. Ndio maana maisha kwa washirikina, kwenda kwa waganga, kwenda kufanya uchawi, kutoa kafara, ndugu mfanikiwe, kwa sababu uko nje. Ukiwa nje ya kipawa chako utatumia nguvu kubwa sana, matokeo kidogo, unapigika mno, maana unacheza namba isiyo ya kwako, unapita kwenye njia isiyo ya kwako, na Mungu hawezi akalazimika kufuate wewe apite ulipopita ambapo ni sio penyewe ulipokusudi pita. Unaenda peke yako. Haleluya. Kitabu cha Mithali sura ile ya 18 mstari wa 16. Biblia imesema hivi, zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Umesikia? Simekuambia kipawa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa nasema hiyo zawadi humpatia nafasi. Kwa hiyo kipawa kina tabia ya kutengeneza nafasi, kinakupa ile platform, jukwaa, ili kiweze kutokeza. Kwa hiyo ukiwa na kipawa unahitaji nafasi. Cheo ni nafasi, sio kipawa. Elewa vizuri sana. Unapokuwa mtu amekuwa waziri, ile ni nafasi inamwezesha kipawa chake kitende kazi. Haleluya. Kipawa kinampatia mtu nafasi, sio nafasi. Cheo sio kipawa, ni nafasi, ili uweze kutafsiri kile kipawa ulicho nacho sasa kiwafikie wengi. Ni jukwaa, upate mahali pa kusemea zaidi, wengi wanufaike.
sio wewe unufaike. Ndio maana angalia watu wengi sana tunasema wamefanikiwa, lakini ukiangalia yale mafanikio yameishia kwenye mipaka yao. Umefanikiwa wewe, umejenga nyumba, unakaa, umejenga nyumba, weka wapangaji, una gari ya mke wako na kwako kutembelea, watoto wanasoma international school, basi alafu nasema umefanikiwa. Hujafanikiwa. Mafanikio halisi ni yale yanayovuka nje ya mipaka yako wewe, yanayoathiri watu zaidi ya wale wa damu yako. Hapo tunasema umetendea haki kipawa chako, kwa sababu kimeathiri wengi. Maana Mungu sio mbinafsi kama mwanadamu. Haleluya! Ndio maana angalia watu ambao wanapata nafasi hata serikalini, wanapata nafasi kwa mashirika, kuwa viongozi. Unaona tu kila mtu akipata nafasi anawaza kujinufaisha yeye tu. Ujue sio eneo lake. Mtu mwenye kipawa chake, kipawa huwa kinadai wengi wanufaike, kinadai kunufaisha wengi. Haleluya! Kipawa kinampatia mtu nafasi, halafu kinamleta mbele za watu wakuu. Kuna watu ambao wamejikuta na kutana watu wakubwa, viongozi, watu maarufu, lakini wao wengine pengine hawajasoma. Ni kwa sababu ya kile kipawa tu kimempatia nafasi ya kumleta mbele za watu wakuu, kinakusogeza. Haleluya! Kipawa hicho. Kwa ninapoongea hivi, lazima ujiulize, wewe una kipawa gani? Kipawa ulicho nacho. Haleluya! Kina tabia kumtengeneza mtu nafasi ya kumfikisha kwenye kilele cha kuwa mtu mkuu hapa duniani. Mwanzo 41:15-16. Mwanzo 41:15-16. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunitafsiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuitafsiri. Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Kipawa, sikiliza, wewe huwa haujitangazi. Kipawa kinakutangaza wewe. Narudia, kipawa huwa kina tabia ya kumtangaza mtu, na mtu hajitangazi mwenyewe. Haleluya! Kina tabia ya kumuuza mtu hata kabla hajaenda sokoni. Tunaona hapa Yusufu bin Farao anasema, nimesikia habari zako. Wewe una kipawa gani ambacho watu wengine wasikia habari zako? Kikusemee mahali ambapo hujafika, waseme nimesikia habari zako juu ya kipawa fulani, juu ya eneo lako. Uko ni mtu ambaye ni expert kabisa, umebobea, uko vizuri, ni kipawa chako, watu wasikie habari zako. Haleluya! Na anasema kinampatia mtu nafasi na kumleta mbele za watu wakuu. Umeona tabia ya kipawa niyo, unakuwa bidhaa ambayo imekwisha kuuzwa kabla haijafika sokoni. Kipawa unakuwa bidhaa ambayo imekwisha kuuzwa kabla haijafika sokoni. Ndio maana natamani sana sisi wazazi tumuulize Mungu mtoto anapozaliwa, huyu mtoto ni mtoto wa namna gani na kazi yake ni ipi? Sinakumbuka Manoa na mke wake walimuuliza Mungu kwa habari ya Samsoni. Sisi tunazaa tu, halafu matokeo unakuta tunawasomesha, na wazungu nao walitupumbaza, wakaleta mitaala ya kutupumbaza ya ujinga. Wao wanaleta mitaala ya kusema mwanadamu ametokana na nyani, wakati wao wanajifunza mwanadamu aliumbwa na Mungu.
Ili tuwe wajinga tusipate taarifa sahihi. Watu tunasomea vitu ambavyo havina matokeo kwenye maisha ya watu, havileti matokeo. Tulitakiwa tupate elimu inayoboresha kipawa chetu. Huyo ndio mapenzi ya Mungu. Manoa na mke wake akamuuliza Mungu, tuambie Mungu, huyu mtoto anapokwenda kuzaliwa atakuwa wa namna gani na kazi yake ni ipi? Haleluya. Kwa sababu kipawa ndio kinachokufanya wewe uwe bidhaa. Unakuwa bidhaa, samaki na kuongezea thamani, unaonekana upekee wako. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Danieli 1:17. Basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Umeona vipawa hawa vijana wanne walio utumwani Babeli, Danieli, Mishaeli, Azaria na Hanania, ambao walipewa majina sasa Belshaza, Beteshaza, Meshaki, Shadraka na Abednego. Hayo ni majina ya miungu ya Kibabeli. Usimwite mtoto wako Abednego, Meshaki. Na kama mshamuita basi itakase hilo jina, kwa sababu ili liweze kuleta matokeo kwenye maisha ya mtoto. Ni pale unapokuwa umeokoka, maana ukiokoka tayari unapewa jina lipitalo na majina yote. Kwa hiyo jina Yesu lina meza, lakini kuna nguvu kubwa sana ndani ya jina. Sasa tunaona hapa hawa vijana wanne wanaenda utumwani Babeli wakiwa ni wachanga tu, miaka kama 22 hivi, ule mwaka 606 unaokisiwa kabla ya Kristo Yesu. Sasa Mungu akawapa uwezo, anasema wale watatu walikuwa na maarifa na ujuzi katika elimu, walikuwa na kipawa cha ukufunzi, kipawa cha ukufunzi, kuibua watu wajue vipawa vyao. Umeona? Yaani ni walimu kabisa hao, ni eneo lao ambalo kwa kweli hata usipomlipa mshahara. Nimewahi kuona kwenye taarifa siku moja naangalia kwenye television, mwalimu mmoja amerushwa kwenye TV mkoa mmoja huko mikoa huko kanda ya Ziwa. Yeye anaenda na sindano darasani, kabla hajafundisha anaanza kukagua nguo za watoto. Mtoto ambaye kifungo kimekatika anampeleka darasa wapi, ofisini, anashona kifungo na nini. Anaipenda kazi yake na anawapenda wale watoto, ni eneo lake. Wapo walimu ambao nakuta anatupa kijijini kule, nakuta anachelewesha hata mshahara, lakini haachi kufundisha. Lakini wewe mshahara ukichelewa mwezi mmoja, tunatamani kuandamana, tunatamani ugome. Sio eneo lako hilo, sio eneo lako kweli. Wewe ni daktari kweli, ni daktari kweli, mshahara unachelewa, unagoma kwenda kutibu wagonjwa. Sio eneo lako hilo, sio eneo lako kabisa. Mtu ambaye sio eneo lake, kipaumbele chake yeye ni mshahara. Lakini mtu ambaye ni kipaumbele chake, ni kipawa chake, kipaumbele chake yeye ni watu wafaidike kupita ule uwezo ambao Mungu amewekeza ndani yake. Hiyo ndio tofauti. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio tofauti. Sasa hao walikuwa ni wakufunzi. Leo tunaona ni janga la ajabu sana. Walimu wanatoka vyuo vikuu nao wanakwenda kugombea siasa kwenye siasa. Naacha kazi ya kufundisha ambayo ni kazi ya heshima, unakwenda kuwajengea watu, kuibua watu.
Halafu kisa kwa sababu huko kipato ni kidogo, watu wote mnataka kukimbilia kwenye siasa, mnaacha vipawa vyenu, mnafuata maslahi. Dunia inakuwa ni dunia ambayo inajaa watu wa ajabu, hawana matokeo kabisa kwenye maisha ya watu. Unatengeneza mazingira watu wanaowaza pesa zaidi kuliko kuwaza Mungu apate utukufu. Ni janga. Haleluya, haleluya. Mbona hawa watu walikuwa na vipawa vya maarifa na ujuzi katika elimu. Danieli yeye alikuwa na kipawa cha kutafsiri ndoto na maono, ikasababisha akapata kibali katika serikali zote, kuanzia Nebukadneza, Yesu, Med na Wajemi, mpaka wakati wa Koreshi, kote kote anafiti. Ni akawa bidhaa Danieli kupitia kipawa cha kutafsiri maono. Sasa kuna watu ambao Mungu anasema na watu wengi kwa njia ya maono. Maono hayaji ukiwa umelala. Maono ni picha ambayo mtu analetewa nayo, analetewa. Anaanza kujikuta kama kausingizi kanampitia hata mchana tu. Nakuja kama picha, kama naangalia TV juu ya mambo yanavyopaswa kuwa, yalivyopaswa kuwa. Hayo ni maono. Sasa lazima apatikane akina Danieli wa kuyatafsiri, waseme ulichokiona tafsiri yake ni hiki, fuatilia. Tangu mwanzo Mungu ana njia ambazo anaweza kasema na watu. Haleluya, haleluya. Sasa lazima kuwepo na vipawa, na hivyo vipawa ndio imebeba heshima, vimebeba na fedha. Kipawa kinatangulia, halafu dunia ikishaona kile kipawa, dunia itakulipa tu, itakulipa yenyewe. Haleluya, haleluya. Mambo ya ajabu tunaona hata leo. Tuna watu wanaitwa waimbaji wa muziki wa Injili. Akikaribishwa kwenda kwenye mkutano, anasema mnalipa kwanza shilingi ngapi? Mnalipa kwanza shilingi ngapi? Asipopewa hela haendi. Wewe nenda, kila kipawa chako dunia itakitambua. Wakati mwingine unapodai hela utakaribishwa kwa sababu lazima mkutano watu waimbe, lakini utapewa. Pengine usingesema, ungepewa zaidi ya hiyo. Kipawa, haleluya, kikionekana ulimwengu, dunia itakulipa. Lakini usitangulize maslahi, tanguliza watu kunufaika kupitia hicho kipawa, kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ukiwa na kiburi, Mungu anaweza kaking'oa ukabaki mtupu. Unaweza ukaanza vizuri ukaishia kama mganga wa kienyeji kabisa, maana Mungu hadhihakiwi. Haleluya, haleluya. Lakini tunaona ile Danieli sura ya 5 na ule mstari wa 5 mpaka wa 16. Tasoma kwa habari ya mfalme mwingine Belshaza ambaye aliota ndoto, aliona maono. Anaona kiganja kwenye ukuta, maana alifanya makufuru makubwa sana kwa kiburi. Akaona maono sasa, kiganja kinaandika kwenye ukuta, maneno yameandikwa mene mene tekeli na peresi. Sasa mfalme akachanganyikiwa, akatafuta watu wa kuyatafsiri, hakuna. Sasa mke wake akamwambia mfalme, usisikitike, yuko mtu kwenye utawala wako, yupo anaitwa Danieli, yeye aweza kutafsiria maono. Danieli akaitwa, alipoyatafsiria yale maono akamwambia, Mungu amepima ufalme wako, ameupima katika mzani, ameuondoa, ameutoa mikononi mwako. Pamoja na Danieli tafsiri ya ndoto, yale maono, Biblia imesema Danieli akapewa zawadi. Maono, kipawa cha asili. Kipawa cha asili. Nimesikia habari zako, Waweza kufanya yale ambayo wengine hawawezi kuyafanya. Yaani kipawa maana yake kinakutofautisha na watu wengine. Naweza kawa ni eneo hilo hilo, lakini kwa namna utakavyolifanya wewe ni tofauti na watu wengine, kwa sababu kila mtu ana upekee wake. Kila mtu. Usiishi, usifanye vitu kwa kuiga. Una upekee wako, jitafute ujipate. Haleluya. Vijana wanasema leo. Samueli wa pili sura ya 16 mstari wa 14 mpaka 23. Hapa tunaona kipawa cha uongozi na tunaona kipawa cha Daudi. Hiki ni kipawa ambacho Daudi mtoto wa Yese alikuwa na kipawa cha kupiga kinubi, zeze. Lakini kaka zake akina Abinadabu, akina Shama hawakuwa nacho. Alikuwa nacho Daudi peke yake. Kwa hata tunapokuwa tumezaliwa kwenye familia, kila mtu ana eneo lake, ana kipawa chake. Hata kama mngezaliwa na ni mapacha mnafanana, kuna kitu kitakachowatofautisha. Kipawa. Sasa Daudi kile kipawa alikuwa nacho kama kito cha thamani. Sasa sikiliza, siku moja mfalme Sauli alipomwacha Mungu, Mungu akamwacha. Baada ya kumwacha, Biblia imesema roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamvamia, akavamiwa na mapepo. Sasa yule mfalme alipokuwa anavamiwa na yale mapepo Sauli, sasa wale watu wakamwambia haya mapepo ili aweze kutulia lazima patikane mtu akupiga kinubi. Sasa wakatafuta kwenye ufalme wote, hakumpata. Sasa wakakumbuka kwamba kuna watu walimuona dogo mmoja anaitwa Daudi, yuko amechunga kondoo za baba zake, yuko anapiga kinubi, anapiga kinubi. Nakumbuka hitaji la Sauli apatikane mtu akupiga kinubi, mapepo ya nyamanze yanapolipuka kwa rahisi. Sasa Daudi anajikuta anafuatwa polini kule machungani, Bwana we unahitajika ikulu. Daudi akaenda. Wewe ndio Daudi mwana wa Yese? Naam. Haleluya. Daudi, sasa Daudi alipofika pale na zeze lake, Sauli mapepo yakalipuka. Yalipolipuka kipawa, haleluya, kama kitu cha zamani kikaingia kazini, akaanza kuchakaza sasa lile zeze. Alipochakaza mapepo yanapiga, hey, tunatoka, tunatoka, tunatoka. Ule mziki wa Daudi ukasababisha mapepo kwa Sauli yakafyata mkia. Nini kipawa? Baada ya pale, kaulize kasome kama Daudi alirudi nyumbani tena. Sauli akasema, sasa bwana we utabaki hapa hapa ikulu. Zawadi ya mtu mleta pamoja, humpatia mtu nafasi, humleta pamoja na watu wakubwa. Kwa Daudi kupitia kile kipawa akajikuta ndio kawa gia mlango wa yeye kwenda ikulu, pamoja na kwamba alikuwa amekwisha kupakwa mafuta, lakini kipawa, mlango wa Daudi kwendea ikulu ilikuwa ni kipawa cha kupiga zeze, kipawa cha kupiga mziki. Leo hii tuna watu na vipawa vya kupiga mziki, piga mziki, vipawa vya kuimba vimeishia kumtukuza shetani, kumtukuza shetani. Hiyo ni zawadi Mungu alikupa. Kama mnufaika wa kwanza ni yule aliyekupa zawadi. Zawadi ndio afurahie zawadi aliyokupa kwamba unaitendea haki. Unaonaje wewe unapeleka zawadi, unampa mtoto zawadi, halafu umempatia mtoto kwamba huyu mtoto huyu nampatia shilingi 100,000 huyu mtoto kwa kuzaliwa kwake, halafu naonaje ile 100,000, halafu baadaye yule mtoto sasa anaenda kuinywea pombe. Unaonaje? Utajisikiaje uliompa ile zawadi? Najisikia vibaya sana. Kwa hiyo kuna vipawa vya kupiga muziki, vipawa vya kuimba Leo hii shetani amevikamata, vinamtukuza shetani zaidi badala ya kumtukuza mwenye vipawa hivi. Angalia sasa hivi nyimbo zote ni nyimbo zinatungwa. Shetani amewapatia ufahamu wa ajabu wa kutunga nyimbo za kuimba mapenzi, kuhamasisha zinaa tu, zinaa tu. Ukitunga wimbo wa kuhamasisha maendeleo, watu wachangia maendeleo vijijini, hakuna mtu akusikiza huo wimbo. Watu mnasikiza nyimbo za kuhamasisha watu wanacheza wako uchi, na unatazama hizo nyimbo zinacheza sebuleni kwako na watoto wako. Nyimbo, vipawa vinatumika kumtukana Mungu. Wewe Mungu atakuja kudai hicho zawadi yako aliyokupa, utatoa hesabu. Kipawa ni zawadi ya Mungu. Unaona, Daudi kikamuingiza ikulu, alikuwa mcha Mungu sana. Haleluya, haleluya. Ukiwa na kipawa hautafuti fursa, fursa zinakutafuta kama kipawa chako hakijatekwa. Fursa zinakutafuta wewe, zinakutafuta kama hicho kipawa chako hakijatekwa. Samueli wa kwanza sura ile ya 16. Tumesoma ile Samueli wa kwanza sura ile ya 16 sura ya 10, tumeangalia kipawa cha kupiga kinubi, lakini tunaangalia Samueli wa kwanza sura ile ya 16 na ule mstari wa 11 mpaka 13. Biblia inasema ndipo Samueli akaitwaa pembe yake na mafuta akamtia mafuta Daudi kati ya ndugu zake. Hiki ni kipawa cha uongozi, kipawa cha uongozi ambacho alikuwa nacho pia Daudi. Daudi alikuwa na kipawa cha uongozi. Unaona, wakati Sauli amekengeuka, Mungu akataka kuziba nafasi yake. Mungu akamwambia Samueli, mtu wa kuziba nafasi ya Sauli yuko katika nyumba ya Yese, Bethlehem. Sasa Yese alikuwa na watoto wanane, alafu alikuwa na binti mwingine wa kiume hawa. Sasa tunaona hawa watoto walioandikwa hapa, Biblia inasema Samuel akaanza kwenda kutafuta mfalme wa nyumba ya Yese azibe nafasi ya Sauli. Kumbuka wakati Sauli bado amekalia kiti, pamoja na kwamba Mungu ameshamwacha. Unaweza ukawa unatumika, lakini Mungu ameshakuacha zamani. Nabaki ni uzoefu tu, ndio kilichotokea kwa Sauli. Sasa sikiliza, alipopita kaka mkubwa Samuel akasema pengine ndio huyu atakuwa mfalme. Mungu akamwambia sio huyo. Akaja akina Shama, amekuja akina Eliabu. Mungu anamwambia sio hao. Mimi Mungu natazama ndani, sitazami kama binadamu natazama. Sikiliza, kwa habari ya wito, Mungu hatazami nje, anatazama alichokiweka ndani. Sasa hilo andiko mmelitumia vibaya sana, kwamba Mungu anatazami nje. Ndio maana mnavaa vibaya, unavaa vimini mwanamke, unavaa kikahaba, unavaa mavazi huku kijana unavaa ni nguo ya ajabu, alafu mnatumia ile andiko nasema Mungu hatazami nje, anatazama ndani. Sio kweli, ni kwa habari ya wito. Kwa habari ya wito ndio Mungu hatazami nje, anatazama alichokiwekeza kipawa. Yes. Sasa Mungu akamwambia Samueli. Samuel akasema yes, wote wameisha. Yes, akasema kamebaki akadogo kao, lazima kaje. Kakaitwa ka Daudi kakiwa na miaka 17. Biblia imesema Samuel akachukua pembe ya mafuta akampaka mafuta kati ya ndugu zake. Kwa hiyo Daudi alikuwa na kipawa cha uongozi, alikuwa na kipawa cha uongozi cha kuzaliwa, lakini kaka zake hawakuwa nacho. Kipawa sio kila mtu ana kipawa cha uongozi.
Lakini unakuta kuna mtu ana kipawa cha uongozi toka akiwa darasa la kwanza ni monitor, anakuwa kiranja. Sasa wewe unakuta mmemaliza shule ya msingi, hata umonita, hata basi uwe hata kiongozi wa kufagia darasa hamna kipawa, hamna. Unakwenda unakuta hata kwenye vikundi unaisha kwa mjumbe tu, kipawa cha uongozi kimekamatwa, hamna. Yaani wewe ni wa kuongozwa kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. Daudi alikuwa na kipawa cha uongozi. Kipawa cha uongozi kilipogeuka, Daudi akafanikiwa. Unajua, akaja akawa mfalme wa taifa la Israeli. Haleluya, haleluya. Sasa iko hivi, mwenye kipawa cha uongozi daima siku zote huwa hatafuti uongozi, ila uongozi huwa unamtafuta. Mwenye kipawa cha uongozi huwa hatafuti uongozi yeye, mpaka anataka kuwa na watu, kutoa kafara watu. Yuko tayari apigana mwage damu. Hapana, huna kipawa cha uongozi kabisa, huna kipawa. Wala mtu mwenye kipawa cha uongozi, nimekwambia kipawa, unakuwa bidhaa, unakuwa bidhaa iliyokwisha kuuzwa sokoni kabla haijaenda sokoni. Wengine wanakusemea, watu wengine. Tuna watu ambao ni viongozi lakini hawana kipawa cha uongozi, watu wengi sana. Ukitaka kujua sio kipawa chako, unawaza maslahi yako wewe, kunufaika wewe kupitia ule uongozi, sio wanufaike watu. Haleluya! Kwa hiyo mtu mwenye kipawa hatafuti uongozi, uongozi unamtafuta, unambembeleza. Umesha kuona mtu anachaguliwa kwenye uongozi katika eneo fulani wakati hayupo? Ni kipawa hicho, ni kipawa. Sasa lakini pia kuna kipawa. Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 14. Nyakati wa Pili 12 14. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani, Yeduthuni na wana wa ndugu zao, wakiwa wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi. Hiki ni kipawa cha uimbaji, na hiki kipawa kinaweza kalishishana. Kipawa cha uimbaji, na kuta familia nzima, si unaona wana wa Asafu wote ilikuwa ni familia, ni ukoo wa waimbaji waliohudumu hekaluni. Wana wa kina Hemani hawa, kina Yeduthuni hawa, ni watu waliokuwa wanafukiza uvumba kwenye madhabahu kwa sababu ya kipawa cha uongozi, kipawa cha sifa. Leo hii ibada makanisani zinaongozwa na watu ambao hawana kipawa cha sifa, cha uimbaji, ila ni watu wanaopenda kuimba. Kipawa cha uimbaji ni kipawa ambacho kinapiga kile ndani, mtu asipokifanya yanajisikia vibaya, anajisikia kuhukumiwa, kwa sababu kipawa kinadai, kinakufanya unakuwa mdeni siku zote. Sasa hawa kina Asafu hao walikuwa na kipawa cha sifa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka 35 utakuta na kina Bezaleli na kina Oholiabu, vipawa vya ujuzi wa aina mbalimbali, kuvumbua mahitaji muhimu ya kibinadamu, vipawa vya kuzalisha. Akina Bezaleli, akina hawa, akina Oholiabu. Nakuta mtu ana kipawa cha useremala, kipawa cha ujenzi, kipawa cha ushonaji wa nguo, yani kuvumbua mahitaji mbalimbali ya wanadamu. Hivi vipawa, wewe una kipawa gani? Una kipawa gani? Kila mtu angelikuwa amegundua kipawa chake, elimu ambayo angeihitaji ni elimu ya kuboresha kipawa chake kulingana na nyakati. Narudia tena, yaani kama dunia kila mtu angeliishi kulingana na kipawa chake, elimu ambayo tungelihitaji ni ya kuboresha kipawa chako kulingana na mahitaji ya nyakati hizo. Ndio elimu ambayo tunahitaji. Sasa elimu tunaipata ni ya kuboresha vipawa vyetu. Unashangaa mtu ana kipawa cha kufuga, anasomea mambo ya ufugaji, halafu anakwenda kuajiriwa. Mambo ya ajabu sana. Hiyo ni kipawa cha ufugaji. Maana angesomea elimu ya kufuga, angeenda kufuga mwenyewe, angelikuwa na matokeo makubwa sana. Kwanza anajikuta yuko huru, kwa sababu ajira ni utumwa. Ajira ni mtu anamiliki muda wako, mtu anamiliki mawazo yako, anamiliki maamuzi yako, anamiliki kila kitu. Haleluya! Sasa kila mtu angelikuwa ni mkurugenzi kwenye eneo lake. Hatimaye Habakuki 2:14 nasema, kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yaifunikaje bahari. Kwa hiyo hii ingeleta matokeo kwamba dunia sasa ingefunikwa na maarifa ya utukufu wa Mungu. Kumbuka, kipawa ni kazi inayotanguliza kuwatumikia wengine na kuwahudumia, na baada ya dunia kuona umuhimu wako na upekee wako, dunia inalazimika ikulipe, maana hauna mbadala. Ayayaya, pointi ya ajabu sana. Kipawa ni kazi inayotanguliza kuwatumikia na kuwahudumia wengine, na baada ya dunia kuona umuhimu wako na upekee wako, dunia inalazimika ikulipe kwa sababu hauna mbadala. Hauna mbadala. Ajira yenyewe kinachotangulia ni mshahara kwanza. Kazi ni kipawa, huduma kwanza, kuacha alama katika kizazi chako, kipawa. Watu wengi wamepata ajira lakini hawajapata kazi, na kazi hazijapata watu. Kuna watu mmepata ajira hamjapata kazi, na bahati mbaya sana kuna watu wamepata kazi lakini kazi zenyewe hazijapata watu. Uelewe hiyo tofauti. Na kuna watu ambao mmekalia kazi za watu wengine, wao wamejikuta sasa watu watakao wafanye hizo kazi mmezikalia ninyi. Ndio ile ambayo zamani mtu anasema jamani, umekosa mpaka na ualimu. Sasa watu wanajikuta naenda kwenye ualimu kwa sababu ya presha ya ajira. Matokeo ndio hao sasa ambao unakuta sasa ndio hao unakuta ni majanga tu. Kwa hiyo kuna watu ambao wana kipawa cha ualimu kama wale akina Mishaeli, sasa wakarogwa wengine, alafu najikuta sasa wako mtaani, lakini kuna watu wamekamata kazi zao, wangeweza kuleta matokeo makubwa sana kabisa. Kwa hiyo kuna watu wamepata kazi lakini kazi hazijapata watu, na kuna watu wengi sana wamepata ajira hawajapata kazi. Hiyo ni tofauti, na huo ni msiba. Dunia inaomboleza. Watu wengi wameajiriwa kwenye kazi za wenyewe, na wenye kazi wapo mtaani wanawatumikia watu waliokaa kwenye kazi zao. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7 anasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Umeona? Mhubiri anasema ameona watumwa wanatembelea magari ya Prado, wanatembelea Subaru, lakini wanatembelea kazi za wengine. Walitakiwa wawe watumwa wawatumikie hao wenye vipawa vyao. Sasa kwa sababu ya ushirikina na uchawi, wae kusikia ripoti moja nasema miaka 3-4 iliyopita kuna shirika moja iliyofanya utafiti wa nchi zinazoongoza watu wake kutegemea ushirikina na uchawi. Tanzania ikashika namba 3.
Ni kweli kila kitu asilimia kubwa wa Tanzania ni ushirikina tu. Kupata ajira ushirikina, biashara ushirikina, kulima ushirikina, kila kitu ni ushirikina tu. Sasa hii imesababisha watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Ndio maana dunia haijapata majibu, na wengine wamelazimika kusomea ajira ambazo sio kazi zao. Matokeo yake hawana furaha na hicho wanachokifanya. Furaha yao ni mshahara na kipato cha kujikimu. Kwa hiyo dunia imekuwa ni uwanja wa vurugu. Dunia, ukifanya kitu unachokipenda utafanikiwa, utakuwa na furaha siku zote. Ukipenda kitu unachokifanya kwa kuwa ni eneo lako, tarajia kufanikiwa sana, tarajia kufanikiwa sana. Haya ninayofundisha, nafundisha uhusiano wa nafsi yako na kipawa chako, wewe mwenyewe halisi ulivyotakiwa kuwa. Haleluya! Sasa unasema mchungaji, nimekuelewa sana. Sasa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mtaji wa kwanza kabisa huwa ni kuokoka. Ukimpa Yesu maisha yako, umeanza, umefungua ukurasa mpya, yaani umefungua faili ambalo halijaandikwa chochote kabisa. Kwa hiyo Yesu anaanza kutembea na wewe sasa hatua kwa hatua, kwa sababu lazima uishi maisha yenye faida ya kumtukuza yeye kupitia kipawa chako cha asili. Sasa nataka niombe kwa ajili yako, Mungu akufunulie kipawa chako, ucheze kwenye namba yako. Funika macho yako pale ulipo, kutanisha mkono wangu huu kwenye skrini au shika kwenye moyo wako tu. Baba, katika jina la Yesu, ninaiachilia neema yako juu ya mtazamaji ambaye anakuwa anatazama kwa njia ya TV hata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaachilia neema izidio sasa kwa ujumbe huu, mfungue sasa aweze kuelewa maandiko, ajue kipawa chake, eneo lako, ajue zawadi uliyompa siku anazaliwa ni zawadi ya namna gani. Naomba Yesu mfungue, fungua sasa moyo wake, sema naye kwa njia ya maono, sema naye kwa njia ya ndoto, sema naye kwa njia ya sauti, sema kupitia neno, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na achilia neema yako Bwana iweze kumfungua, na wale ambao vipawa vimekamata vimetekwa, na vifungulia sasa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Funguka sasa, uwe halisi kwa jina la Yesu, amina. Sasa unaweza ukanishirikisha namba unaziona hapo chini, napita mambo ambayo Mungu amekufundisha. Lakini pia wewe ambao unatamani sasa uchukue hatua ya kumwamini Yesu na nikusaidie watu wengine ambao mmekuwa nanipigia simu na washauri mahali pa kwenda kuabudu na kadhalika, na wewe unaweza kufanya hivyo. Wapo ambao nimekuwa naomba, wengine mapepo yanalipuka kabisa kwa njia ya simu, wengine wanasema mchungaji, tunaomba tulikuwa naona wengine wanadondoka majumbani. Nimekuwa napokea simu za namna hiyo, watu wakishuhudia, nikiomba watu wakifunguka kabisa sehemu mbalimbali. Kwa na wewe Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, lakini pia nakukaribisha uweze kutoa sadaka yako, uwe sehemu ya kipindi hiki ili Mungu akubariki, kwa sababu Matendo ya Mitume 20 mstari wa 35 Yesu alisema heri kutoa kuliko kupokea. Haya ni mambo ya mimi natumia gharama kubwa sana kukubariki wewe, haya maarifa kutoka kwa Mungu. Unaonaje? Na watu wengi waendelee kuyasikia kupitia sadaka yako. Zipo namba hapo, unaweza ukatuma sadaka yako. Naomba Mungu akutendee ishara wema, tukutane kipindi kinachokuja sasa kwenye mwendelezo na kwenda kufundisha sasa.